Timu naona njia zinasafishwa hapa kwa ajili ya kuruhusu timu iweze kupita. Namuona Rabbi huyu mpiga picha wa klabu ya Simba huyu. Rabbi ameshawasili tayari, anaanza kupiga picha. Naona wachezaji, namuona Shemlon Fondo, namuona Yusufu Kagoma, namuona Hussein, namuona Balua, tunamuona Hussein Abel, kipa namba 3 wa klabu ya Simba na au namba 4 kwa sasa. Benchi la fundi Kibu Dennis Prosper, mkandaji Ali Salim Katoro, namuona Karabo na wengineo wote, Steven Desse Mukwala ambaye jana pia alifanya wonders pale, Leonel Christian Ateba CEO wa Simba na wengineo wameshuka tayari hapa. Ndio shangwe, fahari, faraja, kelele za furaha. Unamwona Abdurazak Hamza amefanya kazi kubwa sana siku ya jana. Karaboue Chamou, Jean Charles Ahoua na shuka Fabrice Luamba Ngoma, captain msaidizi naye yuko hapa. Unamwona Toby wa Simba. Simba Media, Musa Pinpin Kamara, Musa Pinpin Kamara man of the match. Elie Mpanzu the Volcano naye ni miongoni mwa walioshuka hapa katika viwanja hivi vya Julius Nyerere International Airport. Kelele za mashabiki zisikilize, wakimpigia kelele wachezaji hawa wa klabu ya Simba, akiwa mchezaji wa mwisho kushuka kabisa ni Elie Mpanzu Volcano. Sisi waandishi tunamsubiri Ahmed Ali tuone atasema nini, semaji la Kafu, semaji kubwa kabisa likiweza tuambia nini. Naam, klabu ya Simba tayari imeshashuka hapa, tunamsikiliza Madam CEO ameshapita tayari. Yes. Tayari ameshashuka matokeo. Naam, ameshashuka benchi la ufundi na viongozi wengine wa klabu ya Simba. Ni furaha, watu wamefurahi sana kuliona benchi lao. Tuna mtu mmoja ambaye sijafanikiwa kumuona mpaka sasa ni coach Fadlu Davids, lakini wakati huo tulikuwa tunamsubiri semaji Ahmed Ali aweze kushuka na kutuambia mambo mawili matatu. Furaha iliyoje kwa mashabiki wa Simba hawa wakipokea kikosi chao hiki hapa katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 3. Wanamsubiri mashabiki hawa, wanamsubiri coach Fadlu Davids aweze kushuka, kwani naye ni miongoni mwa waliosababisha ushindi na kuiwezesha Simba kuweza kufika katika fainali hii ya shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika. Nikwambia kombe hili tu kama Simba akifanikiwa kushinda, maana yake atapokea zawadi nyingi ikiwemo kitita cha zaidi ya bilioni 5 ataweza kuzipokea baada ya ushindi, kwa sababu ni dola milioni 2 ambazo zitakuja kwa mnyama. Naam, wanaruhusiwa kupita hawa viongozi, benchi la ufundi, wanapita viongozi wa klabu ya Simba. Namsubiri Ahmed Ali na mashabiki nao wanamuulizia semaji wao Ahmed ni wapi, ili waweze kumsikia akitema cheche kutoka hapa. Sio tu mashabiki, hata waandishi nao tuseme wamefurika. Na sasa Coach Fadlu Davids, kipenzi cha wanasimba, ndivyo alivyopokelewa kwa shangwe. Mashabiki hawataki kusikia lolote, wanataka kumsikia na kumuona kocha wao Coach Fadlu Davids. Aliyebakia mtu mmoja bila shaka anayesubiriwa zaidi na wanasimba ni Ahmed Ali. Yeye ndiye anayesubiriwa zaidi kwa sasa. Mohamed Hussein Tshabalala naye ni miongoni mwa watu waliopokelewa kwa shangwe na vigelegele vya hali ya juu wakimfurahia captain wa timu. Jana amefanya kazi nzito sana katika nafasi yake kama beki, lakini pia kama captain wa timu pale.
Watu wanamsubiri semaji Ahmed Ali, umsikie ataongea nini, cheche atakazozitema zitakuwa ni zipi pindi atakaposhuka hapa. Tunaona furaha na bashasha za mashabiki hawa. Wakati huu anasubiriwa Ahmed Ali kuweza kushuka hapa. Waandishi nao wameshuka kama mvua kumsubiri Ahmed Ali, lakini mashabiki na wapenzi wa Nazi, Mangungu huyo ameshuka naye, watu wanamshabikia kwa furaha ya hali ya juu kabisa. Baada ya kushuka hapa, naweza nikasema bado kilio cha mashabiki hawa ni kutaka kumuona msemaji Ahmed Ali, waweze kumuona na kumsikia ataongea nini pindi atakapokuja hapa. Na furaha ni kubwa sana. Bongo Zozo husema ni fujo isiyoumiza. Hii ni furaha ambayo sio ya kuumiza, furaha ya mashabiki hawa ni kuipokea timu yao ya klabu ya Simba ambayo imeteseka kwa muda mrefu kutafuta nafasi hii. Mara kadhaa walidiriki hata kuitwa mwaka robo, waliitwa mwaka robo kutokana na kuishia mara nyingi katika robo fainali, sio za shirikisho wala sio za kombe la Champions. Mara nyingi Simba amekuwa akiishia robo fainali, akiendelea mpaka kubatizwa jina hilo la mwaka robo, likawa imeonekana ni kama sifa. Lakini hii ya mwaka huu wakasema afe kipa afe beki, mnyama huyu hana mshindani, kama alivyoimba Alikiba akisema sio leo toka zamani, mnyama hana mshindani, hakushikiki hakuambiliki. Watoto wa Dar, watoto wa Msimbazi, mwaka huu kombe ni Msimbazi. Yaani mwaka huu kombe litatua pale katika viunga vya Msimbazi katika jiji la Dar es Salaam, Kariakoo. Na hiyo ni utabiri wa Ali Kiba na tunauona ni kama unakwenda kutimia katika mwaka huu. Kumbuka Simba aliombewa mpaka na watumishi walitabiri. Ndoza Mwamposa amefanya maombi, lakini namzungumzia Profeti Nicholas Suguye, naye pia alifanya maombi kuiombea klabu ya Simba iweze kushinda mwaka huu na kuchukua ubingwa katika kombe hili la shirikisho kutokana na mashabiki hao wakimshabikia Awesu Awesu kiberenge hiki Captain Lucho kikiwa kinapita hapa katika viwanja hivi baada ya kushuka kutoka katika chopa kutokea pale kwa Madiba Mtong, South Africa, ambapo mnyama amekwenda kuonyesha ubabe wake. Yani unashindia nyumbani kwa mtu, unaingia fainali baada ya kuwa nyumbani kwa mtu. Ni furaha ya aina gani hiyo? Kumbuka katika fainali inaanza kupigwa away alafu inakuja home. Yani itaanzia kwao RS Berkane alafu itakuja hapa nyumbani. Na wameshasema Mwarabu hatutishi, Mwarabu hatutambui. Ni namna gani mnyama mwaka huu amepania, ameamua kukamia kwa namna yote ile yeye kuwa mshindi na kuleta furaha nyumbani. Itakuwa ni aina ya faraja ya pekee yake endapo mnyama atafanikiwa mwaka huu kuchukua kombe la shirikisho, kwa sababu mzee Young Africa mwaka huu hakufanikiwa tena katika barua yake ya CAF Champions League.
Hiyo ni sura ya inaitwa huyu anaitwa ni mtu mmoja sura hiyo na mama hapa amesema.
Furaha, kelele za basha, vifijo na bado